Women Tapo tumekuwa tukishirikiana na wamama wa masokoni tukifanya kazi zetu za kuwaelimisha wamama wa masokoni kwenye masuala ya biashara, utunzaji wa fedha, na tumekuwa tukiwafundisha kwenye masuala ya afya. Wamama, leo ni siku yetu, tufurahie siku hii.
Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeomba kutoa hotuba hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ambaye mlimwalika ili kusherehekea pamoja nanyi sikukuu ya wanawake duniani. Kuwekeza kwa wanawake kunakuja kwa njia nyingi. Moja ya njia kubwa ni kuwafundisha wanawake namna ya kuvua samaki badala ya kuwapa samaki ambao wameshavuliwa. Wakishawatumia samaki husika watarudi kuomba tena. Kwenye mabanda ambayo nimepita nimewasisitiza sana, fanya biashara lakini hakikisha biashara yako unaisajili. Mnatengeneza vitu vizuri sana. Shida vitu hivi mtu akikipata hawezi kukitofautisha. Kwa mfano hivi vinavyotengenezwa na akina mama wa machinga na vile vya magereza, hivi tukivichanganya hivi unaweza kujua hiki ni kikapu changu ukakichukua. Lakini ukiwekea alama ya biashara ambayo sisi BRELA ndio kazi yetu hiyo, tupo na watu wangu nimewaambia hapa kabla siku hii ya leo haijaisha, wawatembelee nyie ambao mpo hapa, na tunaomba nyie mkawe mabalozi huko mnakoenda. Tukienda nchi za wenzetu huko, mnaenda kuonyeshwa pale, wanasema hiki kikapu kimetengenezwa sijui Mexico sijui na nini, lakini mimi kila nikikiangalia nasema hiki kikapu akina mama Tanzania wanatengeneza. Tatizo ni nini? Kwamba yule wa Mexico alichofanya amekitengeneza na akakibrand, amekiwekea alama. Kwa hiyo popote kinapoenda duniani kinakutana na mtu akiwa anasema huyu yuko wapi? Kwa hiyo inakiongezea hata thamani kile kitu ambacho unatengeneza. Lakini ukitengeneza hivi maana yake kwanza hutakuwa, utaendelea kubaki hapo hapo. Next time sio tunakuja hapa namkuta yule mama tena yuko pale pale. Sawa? Yaani lazima kuwepo na kukua. Huwezi kufanya hii kazi miaka 10 uko pale pale tu. Sasa hapo unatufanya hata sisi BRELA sasa tuonekane tuna matatizo, na huyo anayekuinua naye ana matatizo. Lazima kuwepo na kuhama. Next time tukija tukute hao kina mama wana akaunti ya benki, wamebrandi vifaa vyao hivyo. Ukitoa maelezo, unatoa maelezo, sio tunatengeneza tunatengeneza. Unasema tunatengeneza na tumesajiliwa na BRELA.
BRELA.